Kwani unamjua?
Ya, namfahamu yule dada yeye. Yaani unajua kinachonishangaza ni kwa nini kapita hapa spidi. Alafu mbaya zaidi hata tujasalimiana. Hebu sikiliza, nakuja, ngoja nilikuwa nini nikamwangana shida.
Matu, unisindikize kwanza afu utaenda huko nakwenda.
Hebu nisikilize Mebo, tutawasiliana sawa? Utanipigia simu. Nakuja.
Matutu.
Yani baridi moyo wayeyuka barafu, naisi sifai, nachimbiwa shimo kofu, ama wima wangu wa mshumaa waniponza kuwamulikia wenzangu, huku nateketea, akili yangu ishatuma kwa kuyalilia mapenzi yameotamba yamepepea, njiwa peleka salamu tena kabla ya salamu mwambie misiko sawa, penzi lake ni muhimu, nitakuja kunywa sumu
Madina. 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 Vipi? Madina. Mbona upo kwenye alio na shida gani?
yanauma vibaya.
Eh? Yaani naona hapo umenipita unakimbia na kusimamisha usimami. Tatizo nini mamangu?
Matutu, hebu naomba uniache.
Mimi siwezi kukuacha kwa sababu naona kabisa haupo sawa. Tafadhali naomba nishirikishe, ni shida ni nini?
Haya ni mambo yangu, naomba uniache.
Ah, yaani siwezi kukuacha kwa design ambayo upo nayo. Afu mbaya zaidi mimi ni marafiki tayari. Naomba niambie unasumbuliwa na nini kwani? Naomba niambie nini kinakufanya uwe hivyo? Naweza nikupa hata ushauri basi. Tafadhali nakuomba.
Yaani huwezi amini, nimeumizwa na mtu ambaye nampenda sana. Yaani sana. Na kibaya zaidi, kanisaliti pamoja na rafiki yangu.
Yaani kwamba mwanaume wako, si ndio?
Ndio.
Pole sana Madina. Unajua mahusiano ndivyo yalivyo. Alafu ngoja nikushauri kitu. Mahusiano yape 20% tu kwenye maisha yako. Lakini mahusiano ukiapa asilimia nyingi anakwenda kukukosti. Ona sasa kama hivyo. Anyway, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda nyumbani.
Nyumbani. Naomba nikusindikize kama hutojali. Naomba, nakuomba nikupeleke.
Haina haja, haya ni mambo yangu.
No, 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 Madina, naomba nikusaidie kukupeleka. Hem, tafadhali twende bwana, nakuomba. Ah, Madina. Mimi nadhani nimeshakufikisha hapa, mimi ningerudia tu hapa sasa.
Yaani najua lote hili jamani. Ufike hapo ushinda hata kuingia ndani kweli?
Hamna, mimi nitaingia siku nyingine. Unajua muhimu ni kufika tu nyumbani. Hilo swala ndani hilo nishapajua, nitakuja siku nyingine, usijali.
Sasa basi ukanywa hata maji. Nikakupa hata chakula wewe.
Maji bwana ndo maji, mara ugali, sio kweli. Mimi nitakuja kunywa siku nyingine, usijali.
Kweli? Yaani uondoke hivi hivi kweli?
Hamna, mimi niko fiti. Niko fiti. Yaani hapa tu kuna sehemu nataka niende mara moja, kuna mambo nikaeke sawa, kwa hiyo nikisema tena nikae story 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 story, na muda unaenda. Kwa hiyo tutawasiliana siku nyingine.
Haya.
Bye.
Nilimpa moyo, kumbe alotaka mwili ameupata, hanitaki tena hadharani bila ya choyo, vya dhahiri paka vasiri. Nilimpa leo nipende tena.
Samahani. Haya, kwaheri.
Da, poa, bye.
Haya, karibu.
Eh.
Kama itatokea sikutani misimie, namba yangu ile ile, naomba unipigie. Kama umepata muda unitembele, si kwa ubaya ila hali tu unijulie.
Oya familia. Uko? Ah, oi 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 oi.
Bwana Vipi ndugu yangu?
Kama kaa mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Freshi.
Mambo mchana wote kaka, yani ndani tena nini?
Hamna, unajua nimejipumzisha.
Bwana mimi nimekaa humu bwana na jambo langu. Nikasema sasa hili jambo mimi siwezi kulikalia kimya. Unajua mimi ile kidogo koli na namna gani?
Hamna.
Oya, kuna mtoto mmoja mama mkwe kanioka hivi.
Kama lula.
Oya. Akikaa sawa kaka, mimi naoa kabla yako. Mimi katika mambo kwa mimi sinaga kuchelewa chelewa kaka, kama unavyonijua. Mbea akasema hizo mimi sikae nalo.
Ah, na mimi si ndio mwanao, lazima tuje tulijadili hilo swala.
Ehe.
Unajua bwana?
Oi oi oi.
Oi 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 oi. Umeona wewe umeleta kwa mwanao tuje tujadili hilo swala.
Eh mwanangu.
Sasa na mimi kitu kingine ninachotaka kukwambia. Yule mtoto nilokuambia yule. Leo ndio umemkuta. Yupo ndani.
Oh, sikiliza. Sasa sikiliza. Yaani hapa sikiliza. Hebu muite kwa nimuone shemeji. Yaani nikishamuona mimi ndo le, hata mimi sikai tena hapa kaka nakaje na wewe unaweka.
Baby.
Familia.
Baby.
Sema hakika wanyama mwanangu. Nyama sana. Shami.
Vipi unamjua?
Mimi simjui, nashangaa ananiita Shami.
Unasemaje?
Sikujui, kwani wewe ni nani?
Yaani Shami unijui mimi?
Sikujui. Sijui kwani wewe ni nani? Kwani ongee kwa Kiarabu au sikujui?
Wanawake. Wanawake. Hey!
Mbona nashindwa kuelewa?
Wasikiliza familia, familia sikiliza. Huyu mimi ni demu wangu. Huyu mimi ni demu wangu.
Kwani yule demu ulioletea habari utakokoni upi?
Achana masuala hayo familia. Mimi nakwenda huyu mimi demu wangu. Sasa nimejua kama ito Shami. Familia mbona sasa?
Huyu mimi ni rafiki yangu, umeona bwana? Ina maana hapa kaja kunitembelea. Hakuna budi mimi kumtambulisha mtu wangu ambaye nakaribia kujenga naye maisha.
Familia sikiliza, huyu mimi demu wangu. Oya, huyu mimi ni demu wangu mwanangu. Yaani Shami unanikataa mimi, si ndio?
Wakati kwani umechanganyikiwa?
Wanawake nyinyi.
Jamani.
Eh bana, mimi nashindwa kukuelewa. Hebu nifafanulie kwa sababu gani? Wewe ulikuwa Mbeya juzi tu umerudi. Haya mahusiano mmeanzisha lini? Na wewe hebu niambie kabisa, huyu naye umejuana naye lini?
Jamani mimi simjui, ndio kwanza namuona leo.
Au sio mwanangu? Mimi chizi. Baridi. Ila mwanangu hapa una demu, mimi nakuelekeza. Mimi nakuelekeza, yani kama ni demu wako mwanangu, huyu mimi ni demu wangu.
Ndugu yangu.
Na mimi sijaanza naye leo. Amini, yule mimi kitambo niko naye.
Yule demu nimefukuza kwa ajili ya huyu hapa. Bwana, ndugu yangu, urafiki utakufa kwa staili hii.
So bora rafiki ufe. Bora rafiki ufe. Baridi wanangu, haina noma.
Baby, kwani yule nani?
Bwana, huu urafiki utakufa kwa sababu gani? Mimi nimeachana na mtu wangu kwa sababu yako wewe. Alafu naye anaita mambo ya ajabu. Hebu twende ndani kwanza. Usinichanganye.
Samahani kukuja bila taarifa. Lakini pia nina jambo nahitaji kukueleza. Hivyo naomba unipe masikio yako kama hutojali. Unajua Madina, mimi ni mwanga wa mapenzi kama ulivyo wewe. Hata mimi nimeumizwa na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Tena amenipa maumivu ambayo sijawahi kuyafikiria hata siku moja katika maisha yangu. Inaweza kuwa sio rahisi kunielewa, lakini ukweli ni kwamba na mimi nimeumia sana katika mapenzi. Na kitu ambacho siwezi kukificha, najikuta nakupenda sana Madina. Mwanamke wangu nilikuwa nampenda sana, lakini yeye hakuwa katika upande wangu. Mara zote napenda kumtaja kwa sababu nahisi ndio maumivu yangu yanapungua. Mwanamke alikuwa anaitwa Shami.
Shami?
Ndio. Amekwenda kutembea na mtu ambaye ni rafiki yangu. Mtu ambaye nilikuwa namchukulia kama ndugu yangu, ambaye anaitwa Amini. Hivyo
Amini?
Ndio Amini. Kwa hiyo Madina, nakuomba tafadhali, naomba unikabidhi moyo wako. Wote sisi ni wahanga wa mahusiano.
Amini ambaye unamzungumzia hapo ndio ambaye ameniumiza mimi.
Unasema?
Ndio ambaye ananitesa mpaka sasa hivi hapo.
Amini?
Na huyo Shamimo ndo rafiki yangu kipenzi ambaye nilikuwa namwamini.
Kikweli mimi sina sababu yoyote ya kukueleza uongo. Natamani tuanzishe familia, natamani tuwe mke na mume, maisha yetu yafike mbali, natamani. Tafadhali nakuomba. Yaani sisi usimfikie tena mimi, usimfikie sijui nani, nakuomba. Yaani nataka tusahau hivi vitu, nakuomba tafadhali.
Siwezi kuwa na mahusiano na wewe, tutakuwa tunarudia yale yale.
Ah, Madina, kwa nini? Mimi nina kasoro gani?
Kwa sababu tulikuwa tunarudia yale yale.
Ah, Madina, mbona sikuelewi?
Wewe na mimi ni marafiki.
Hamna, mimi sio rafiki yangu tena. Yaani kwa nini mimi sio rafiki yangu tena yani? Nakuomba. Tafadhali Madina.
Sioni haja ya kuishi mimi.
Madina.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende tititi umetoboa pakacha. Ila subira, kukubali moyo ndo nashindwa, najipa imani sikufuru, utarudi na utanipenda pia. Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, namwomba Mungu pate baraka, uishi salama.